Imani kwa hili amesimama, kusaidi masikini, wajane na mayatima, na wagonjwa vitandani, ili wapate uzima, na wagonjwa vitandani, ili wapate uzima.
Jukumu ni jambo zito, kutoa ameamulia, wafadhili walonacho upewa akachukua, pia kile apewacho vile vile hukitoa, pia kile apewacho vile vile hukitoa.
Ni nzuri yako kazi ambao uifanyayo, macho yameona wazi kwa vile wendavyo mbio. Bwana Mungu takujazi akupe mafanikio, Rabbi Mola takuenzi, pepo iwe mashukio.
Ni kijana maarufu tena mwenye jitihadi, kisha ni muaminifu kutekeleza ahadi. Mola mpe ukundufu kufanya mema zidi, Mola mpe ukundufu kufanya mema zidi. Hakuwa nyuma kabisa, kwa yote amesimama. Upande wa madarasa wana wapate kusoma, amepata hakukosa, malipo yake ni mema. Amepata hakukosa, malipo yake ni mema.
Ni nzuri yako kazi ambao uifanyayo, macho yameona wazi kwa vile wendavyo mbio. Bwana Mungu takujazi akupe mafanikio, Rabbi Mola takuenzi, pepo iwe mashukio.
Ni mwingi wa sikitiko, huruma wawaonea walio na matatizo, mbio wawatatulia. Mola takulipa Obo mazuri unayotenda, takuepusha na moto, peponi utenda ngia.
Ni kijana mwenye moyo wa kufanya khairati, kuwasaidi ambao wasiokuwa na dhati. Twaombana siku hiyo uwe ni mwenye bahati, twaombana siku hiyo uwe ni mwenye bahati.
Ni nzuri yako kazi ambao uifanyayo, macho yameona wazi kwa vile wendavyo mbio. Bwana Mungu takujazi akupe mafanikio, Rabbi Mola takuenzi, pepo iwe mashukio.
Shairi ni mwisho wake, hapa basi twasimama. Obo kwenda mbio kwake na kufanya yalo sawa, hiyo ni tabia yake tangu alipozaliwa. Hiyo ni tabia yake tangu alipozaliwa.
Jina lake mtungaji kulitoa sina budi, Bakari Ali Siraji Kiraufu Baabedi, kama uta muhitaji.
hayuko nawe baidi. Kama utamuhitaji, hayuko nawe baidi.
Ni nzuri yako kazi ambao uifanyayo, macho yameona wazi kwa vile wendavyo mbio. Bwana Mungu takujazi, akupe mafanikio. Rabbi Mola takuenzi, pepo iwe mashukio.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndugu zanguni katika imani, ni Al-Yateem Project Group kwa mara nyingine tena tukiwa kwenye harakati na ziara zetu za kuzuru vijiji. Walillahi alhamdu, baada ya taufiki Allah subhanahu wa ta'ala, leo tumeweza kutembelea eneo la Bamba katika kijiji cha Mtulu. Tuko katika eneo bunge la Bamba katika kijiji cha Mtulu, tukiwa tumeafikiwa kuweza kuwaletea amana ya gari moja hili la maji lililowezeshwa. Gari hili ndugu zanguni na kusimamiwa na dada yetu mpenda kheri, tunaimpenda sote kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, aliyoko Dubai. Watazamaji mnaoitizama video hii ya Al-Yateem Project Group, dada yetu huyu mpenda kheri aliyoko Dubai si mara yake ya kwanza kusimama na khairati mbalimbali, hasatan kuiunga mkono Al-Yateem Project Group. Ni mara nyingi, na sisi kama Al-Yateem Project Group twakupa bishara dada yetu kuwa wewe ni mpenda kheri na sisi ni mashahidi wa Mungu katika ardhi hii, twakutokea ushahidi kwamba wewe ni mpenda kheri. Tunachokiomba kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni akuwekee amali yako hii kwenye mizani ya hasanati yako, yauma la yanfa'u malun wala banun. Ndugu zanguni watazamaji mnaoitizama video kama hii, tumeweza kufika na gari moja hili katika eneo hili la Bamba, walakin hali mnaoishuhudia kwa macho yenu si ya kawaida, ni hali mzito ndugu zanguni. Watu wana shida, watu wana shida ndugu zanguni katika vijiji. Kila kijiji Al-Yateem Project Group tunachokitembelea twapata tatizo ni kubwa zaidi kuliko kijiji kingine kilichotangulia. Ndugu zanguni, hali halisi mnayoiona katika video hii, watu wamekuja na mitungi 10, kuna baadhi ya watu wamekuja na mitungi 15, lakini imefikia wakati imebidi tuambie kila mtu ajaribu kuchota angalau mitungi miwili, lau yatabaki tutawaongeza mtungi wa tatu, kwa sababu maji ni kidogo, watu ni wengi. Ndugu zanguni, mbele yangu ni msikiti Masjid Jamal katika eneo hili la Bamba. Hatukuweza sisi kama Al-Yateem kumimina hata tone moja kwenye msikiti huu. Kwa nini ndugu zanguni? Ndiyo, maji katika msikiti ni muhimu, watu wapate kutawadhia katika kusimamisha nguzo ya swala. Walakini ndugu zanguni, watu watamani tone la maji kutia katika kanwa chao. Ndiposa Al-Yateem Project Group tukashauriana kwa pamoja, tukaona tuyamimine maji haya kwa wanakijiji hao mnaoona, angalau mitungi miwili kwa kila mtu. Lakini biidhnillah twatarajia na twamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikie ndani ya hii wiki tuweze kurudi katika kijiji hiki tena, tuweze kuwatilia maji msikitini na kuwaongezea maji wanakijiji. Ndugu zanguni watazamaji mnaoitizama video hii, Al-Yateem Project Group twasema watu wahitajia, watu wana matatizo, tusimameni na khairati. Msimamo wetu na kauli mbiu yetu kama Al-Yateem Project Group bado ni ile ile. Leo tupo, kesho hatupo. Ndugu zanguni, tuijengeni akhira yetu tukiwa hapa hapa duniani. Hapa namkaribisha ustadha wa madrasa hii na ni mwenyeji wa kijiji hiki, atatupatia kalimatu shukri na mawili matatu inshallah. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupatia fursa, kwa kupata fursa hii ya kuongea na shirika hili la project. Mimi ni mwalimu ustadhati wa Madrasatul Masjidul Jamali Mtulu Bamba. Mimi nilikuja hapa saa hii niko na muda kama wa miezi 7, lakini toka nije hapa changamoto za hapa ninazijua vizuri. Watoto hapa wana Changamoto kali, wazazi wakija hapa, watoto wanakuja hapa asubuhi, watoto hawajaosha uso, watoto nguo ni chafu kwa sababu ya shida ya maji. Maji ndio shida kubwa ya huku, na chakula pia. Watoto wanakuja hapa, mtoto uko na miaka 2 lakini hajatia kinywani hata kitu kidogo, mpaka chai yenyewe ya rangi pia hajakunywa. Anakuja madrasa, akija hapa mtoto anasoma tu kidogo, tayari anatafuta mahali analala. Ukiuliza unaambiwa huyu mwalimu yuko na njaa, hajakula. Kwa hivyo sisi tunashukuru sana Mwenyezi Mungu kusaidia, kwa kushukuru sana kwa kutusaidia haya maji, maanake maji ni muhimu. Twashukuru, twaomba Mwenyezi Mungu awajalie mzidi kutusaidia, mzidi kutusaidia na hili janga la maji, manake huku twapata shida ya maji. Maji ndio shida hasa. Sasa twashukuru Mwenyezi Mungu awajalie muendelee na fursa hii ya kutusaidia haya maji. Na kuna changamoto zingine pia ambazo zinapitia hawa kina mama. Kina mama hawa huwa wanatatizika na mambo ya kutafuta chakula. Huku kumekauka, hakuna mvua, hakuna nini. Wanapata tabu kina mama na kina baba. Watoto wanapata shida, mavazi yenyewe pia ni shida. Manake mzee atafute kula, mzee huyo huyo atafute nguo. Nguo sasa saa hizi zimewekwa kando, watu wanatafuta tu chakula. Mtoto anakuja madrasa, mtoto mkubwa, lakini nguo pia ya kujistiri hana, anavaa tu nguo ambayo hata haistahili kuja madrasa. Lakini sasa atafanyaje? Hiyo ndo hali. Lakini twashukuru, twaomba Mungu muweze kutusaidia zaidi na zaidi.
Ni shukurani kutoka kwa ustadha dada yetu mwenyeji wa kijiji hiki. Ndugu zanguni, kilio mnachokisikia na kilio mnachokiona kwa macho yenu, maji, maji, maji. Nafikiri nyote mwajua fika ni mashahidi kuwa Al-Yateem Project Group imejitolea kusimama na jamii na Mungu akiwa ndio shahidi yetu. Tuko tayari sisi Al-Yateem Project Group, wacha kwa mchana hata kwa usiku, kuzuru vijiji mbalimbali na kuweza kusimama na jamii. Ndugu zanguni, katika eneo hili la Bamba tumeambiwa kuna vijiji takriban 12 kushuka chini, wote watamani tone la maji. Tusimameni na ndugu zetu, Allah asimame na sisi. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Obo ni mwenye imani, kwa hili amesimama kusaidi masikini, wajane na mayatima na wagonjwa vitandani, ili wapate uzima, na wagonjwa vitandani, ili wapate uzima.
Jukumu ni jambo zito, kutoa ameamulia, wafadhili walo nacho upewa akachukua, pia kile apewacho vile vile hukitoa, pia kile apewacho